You trust in God, your relationship ita last. Kitu ya pili, yeah, lazima ukuwe na mapenzi ya dhati.
Happens to me during the termination. Do you think it's a good idea? Akamwambia babe,
Huyu ni mtoto, kama nina get it right, huyu ni mtoto wa boss wangu.
kimeumana.
Unaona? Leta hii simu yako usiende kwa kudelete hizi message.
Ningechukua simu yangu, kiza. Inge happen bro.
Kwenye is a deleted message ilitumwa lini? Ilitumwa November 2nd. Hii ni message alikuwa amedelete 7:35. Inasema hivi: nikitoka Marsabit nitapitia Garissa nikuletee the best dera.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Nyambu, unaona ile maneno ili happen hapa? Sitaki hiyo maneno ijirudie hapa tena. Sawa?
Sitaki kusikia tena mama.
Sitaki na sitaki hiyo maneno ijirudie tena. Haya, si mnaona nimeleta huyu mtu hapa tena? Ni mimi ndio nimemtafuta na nataka amani. Na nataka amani kabisa. Simu ulipata?
Yeah, nilipata.
Si nilipiga deni yote?
Asante.
Pia hata mimi nashukuru nilitafuta ID jana. Simu yenyewe iko wapi?
Yeah.
Iko wapi? Haya. Nimefurahi. Mlienda leo asubuhi ama?
Tulienda juu alafu tukawachila hapo alafu akatufungulia.
Sawa. Hii simu ni yako. Lakini kwa saizi sitakuaminia hii simu. Hii simu nitapea nani?
Samaritan.
Shika hii simu. Nyambu hapa. Saizi mimi sitaki vita yoyote. Eti sitaki nini?
Vita yoyote.
Huyu ni Godi amekuja hapa. Amesema yake yote. Sawa? Huyu amesema yake yote. Nyambu, kwa hii maneno yote ni nini unajua yenye mimi sijui au wengine hawajui?
Na kuna kitu yenye nijui yenye ninajua.
Ilifikaje ukafikiria vile utachukua simu ya mume wako upeane iangaliwe?
Tulikuwa na yeye na hata yeye alipatiana willingly.
Mwache story mingi. Simu ndio imepeana. Samara, fungua hii simu muangalie vitu yenye hapo kwa hii simu. Story mingi ni ya nini? Yangu mlichukua direct mmeenda kufungua. Ndio hii simu muangalie, mwache mambo mingi.
Sasa juu ulikuwa unacheat unadhani tunafanana na wewe?
Story mingi ya nini? Simu ndio hii.
Sasa unadhani sisi tunafanana?
Muangalie simu. Samara, fungueni hii simu angalieni. Mimi hata simuamini tena. Yangu tu simu ndio mnachukua mnaangalia angalia. Story mingi ya kwa sitaki, angalieni simu. Fungua simu.
Godi, usifanye mambo hapa kisirani. Sawa? Hasira kando.
Sasa juu yako iliangalia unadhani sisi tunafanya vitu zenye zinafanana?
Hata si kisirani, si kila mtu ameangaliliwa simu yake.
Kama wewe unapeleka umalaya huko, si kila mtu.
Si nyinyi mmechukua simu yangu hapa mmeangalia.
Kwani leo umeanza kuniita malaya?
Hiyo ni nini unaendeleza?
Ni mailala nje mimi?
Hiyo ni nini unaendeleza?
Ni mailala nje?
Hata kama ulali nje unalala mchana na unapelekana hata kwa room.
Ni mailala nje leo uniite malaya? Hata huna aibu, hauna heshima, unaniita malaya?
Hiyo ni nini? Kukuwa na mwanamke zaidi ya mmoja ni nini? Hiyo ni nini?
Vita sitaki hapa.
Si simu iangaliwe kama hutaki vita, simu muangalie.
Kwa nini mnatukanana? We are here to solve an issue.
Mimi malaya?
Mwanamke umeoa?
Kwani hujui?
Umeoa? Umeoa legally? Umetoa sisi wote wawili legally? Ni nini hiyo? Kufanya behind our back? Ni nini hiyo ulikuwa unaendeleza?
Hata unajua maana illegal, illegal ni nini? Timu hao, unajua illegal, unajua maana illegal wewe?
Mom, these people are disrespecting you.
Unajua maana illegal? Kama ni kuongea tu bora kizungu imekuja.
Hapa tu sitaki matusi mimi.
Unajua illegal ni nini? Kama hujui illegal ni kuuza kitu haistahili ama haijaruhusiwa, hiyo ndio maana.
Godi. Baba letu Steve.
Si kuongea tu illegal, illegal. You know the meaning of illegal?
Na hatuko hapa kufunzana
Simu ndio hii.
Mwalimu wa English.
kizungu, tuko hapa kuongea vitu ambazo zinafaa.
Nasitaki madhara yenye mmeanza. Sitaki. Today I want total calmness. Sitaki na sitaki. Nyambu, simu uko nayo, si ndio hii? Sawa? Wewe nimekuuliza swali simple. Nini ilituma upeane simu ya huyu, ipeanwe hapa? Mbona?
Ni yeye aliitishwa willingly na akapeana. Alafu Samaritan akaiangalia na akapata hizo vitu zenye alikuwa anafanya. Aliulizwa, hata tuliulizwa sisi wote wawili before tupatiane simu, ni venye yangu ilikuwa na issue.
Wewe ulikuwa sawa simu yako kupeanwa na hata ya wenyewe haijapeanwa. Naongea na wewe? Godi.
Maswali ni mingi ya nini? Simu imeletwa, muangalie. Mimi pia niridhike venye yangu iliangaliwa. Maswali ya kuuliza nilipeana simu, sikupeana, imeisha. Simu si ndio imepeana. Fungueni, muangalie.
Niwekee password.
Tuache story mingi.
Kuna nini na wewe na simu ya
Hajaweka password. Nimeona. Ameweka flight mode.
Weka password. Hii simu ililetwa la saa ngapi?
Tulienda huko asubuhi.
Na ushaanza kuanza kuweka ukarabati yote. Si iko na WhatsApp? Si naona iko na WhatsApp. I need the WhatsApp. Umemsave aje?
My man.
Brenda, kuna kitu unajua kumuhusu? Juu mnaangaliana hivyo.
Pana.
Na nini, why do you look suspicious?
Ningetaka hiyo simu yake ifunguliwe tu. Si mmecheck simu ya kila mtu.
Patia namba zako tatu za mwisho.
9963.
Sema umemsave my man.
Nyambu hata nashindwa. Nini ingia kwa hiyo akili yako hii kitu yote, ona ile mvutano imeleta Nyambu.
Mimi nilikuwa nataka tu ukweli.
Surely eti ni kazi unatafuta.
Mbona sikuwa na ubaya, sikuwa na intentions mbaya.
Hey, kuna nini kwa hii simu?
Anaangalia vitu zenye alikuwa amedelete.
Hata yeye amedelete.
Tunajaribu kurecover zenye alikuwa amedelete, ma'am.
Na godi zako hutaki zi nini?
Mi yangu niliwakataza. Mambo yangu sitaki, mambo ya simu yangu sitaki. Na nimewakataza na mambo ya simu yangu mwachane nayo. Simu yangu
Si simu
Juu unajua vitu zenye
isikuwe suluhisho ya kila kitu kwa hii boma. Simu ya Gody, simu ya Gody, simu ya Gody. Simu yangu sitaki.
Na simu ya
Swache mfungue basi hiyo.
nataka kwenda.
Hiyo yake.
So ukae hapo uangalie simu.
Ngoja kidogo ninarudi.
na nisikuita Nyambu.
Time yako inaanza kuangaliwa. Nitaka kutoka kidogo. Yangu si ulikuwa unakaa hapo uangalie kila kitu.
Sasa anaenda wapi? So mwambie akuje hapa tuangalie simu yake.
Sasa amejua tu sasa kuna makosa amefanya.
Mwambie akuja simu yake iangaliwe.
Mwambie akuje.
Mama, unaona hizi mambo zote hawa watu wameleta.
Mimi hata imagine. Lakini ujue yote yote tisa yote 10.
Wanavurugania nini hawa? Sasa mmeenda kupigana?
Gody, nimesema sitaki vita kwa hii boma leo. Na mwenye ataleta vita hapa leo analala ndani. Sipembelezi hata mimi nimechoka.
Ni nini mbaya? Ni nini mbaya? Kwa nini unatoroka ile time yenye tunaanza kuangalia simu yako?
Nilikuwa nimeenda kujisaidia.
Ni kweli?
Sasa ameenda kukaa huko kwa nyumba.
Wewe mbona unampiga?
Nimempiga saa ngapi ulikuwa? Mbona nikimpiga?
Mama, unaona venye huyu anapenda kupigana?
Amewapiga vita zote za hii ulimwengu, hata sijui mnamuogopa nini.
Who's Gidi?
Si unataka
Don't worry honey, I can work anywhere. Hata spare parts za gari naweza uza. Who's Gidi?
Sina messages kama hiyo kwa simu yangu.
Sio ni Gidi, kwani mimi naona vitu zangu? Sio ni Gidi.
Ni Gedi. Na hii messages umetumiwa. Hatuna. Zangu ndio zilikuwa.
Mimi sina kitu kama hiyo kwa simu yangu.
Okay, Gidi ni nani? Unasema unaweza uza, unamuita Han, hata hiyo ndio issue. Ni nani huyo?
Mimi sidhani kama kuna kitu kama hiyo kwa simu yangu.
Mam, mimi ni mwenda wazimu. That is a message ya Gidi.
Hizi simu zenu zinakuanga ni za kutafuta kazi, ni za kuwasiliana au ni za usherati?
Ndio hiyo sasa, nilijua tu. Nilijua hadi simu yake ikifunguka makosa itatokea. Nilijua. Si ndio hiyo? Si uongee sasa, ongea venye ulikuwa unaongea.
Makosa gani imefanyika? Makosa gani imefanyika? Mimi sijui ni nini hizo Mimi sijui ni nini hiyo unasoma hapo kwa
Si tangu jana ulikuwa unapiga kelele juu simu yako ilikuwa imezimwa. Ndio imefunguliwa haya. Matokeo ndio hayo.
Hakuna kitu kama hiyo kwa simu yangu.
Ehe. Oh, sisi ndio tumeandika. Si uliandika mwenyewe ukatumiwa. Matokeo ndio hiyo.
Mimi watu wenye naongeleshanga kwa simu yangu kama si kuhusu kazi, hakuna kitu kingine tunaongelea.
Kwani kazi gani uko kazi? Si umeajiriwa huku, kazi gani unatafuta?
Mambo ni mingi, mambo ni mingi. Wewe unaangalianga mara ya mwisho ulipiganga hata simu shago kuangalia mtoto ilikuwa lini?
Mambo ni mingi nini?
Mara ya mwisho ulipiga simu ilikuwa lini?
Huyo Simon Karwash. Karwash.
Hiyo ni kazini yangu.
Simon Karwash nani?
Ati?
Ni kazini yangu.
Ati kazi.
Hata kazi ya kufua nguo naeza. Huku nimechoka na fulishangwa nguo karai 10.
Ah.
Right now I'm looking for peace of mind. Kawambia don't worry honey, hata sisi wenyewe tunang'ang'ana hapa car wash. Hustle ni hustle, vumilia, one day, one day you'll make it.
Nyambu, unatafuta kazi ukiwa kazi.
Ma'am.
Karai zimefika 10 lini?
Mom, I told you she's ungrateful. Mom, unaona, I was not making things up.
Ma'am, lakini saa zingine
Nyambu, nini?
Brenda namalizanga kazi mapema na nakuwa idle na nataka pesa.
Wewe ulikuwa very happy ukiniletea hapa kifua ati oh, sijui nalala na bwana yako. So umekuwa hapa ukitafuta kazi, umekuwa huku ukiita watu honey.
Lakini si ni kazi, si ni pesa, si nilikuwa si ni kazi, si natafuta kazi.
Sema kaa kazi ni mingi, huwezi niambia kazi ni mingi.
Usiku
Haya, unayeambia nilimtafutia kazi, hebu nisomee hiyo nisikie kaa ashapata kazi.
After everything mom did, after everything mom did for you,
Hata hakurespond.
after kila kitu mama amekufanyia.
Lakini si ninatafuta pesa ingine.
Hakuna, funga mdomo.
Wewe pesa yako si ni umalaya.
0735 0735, sitasoma namba yote.
Eh.
This is a number ametumiwa kwenye is a deleted message. Ilitumwa lini? Ilitumwa November 2nd. Hii ni message alikuwa amedelete 735. Inasema hivi: nikitoka Marsabit nitapitia Garissa nikuletee the best dera and some sandals za Masai. Upatie Re. Ambia wow, charming
Ati Ray, mtoto wangu.
Huyo ni anko ya Ray.
Atanaletea nini? Hebu soma hapa, analetea nani?
Re.
Ray, mtoto wangu analetewa.
Ni anko ya Ray.
Kwani nini simbai?
Ni anko yake.
Ni nini simpeangi mtoto wangu?
Ni anko. Ni nini unampeanga?
Ati anko wa Ray.
Ni nini unampeanga?
Ni nini sipei mtoto ndio mwingine aletee Ray?
Mara ya mwisho hata ulimuona ilikuwa lini? Unapiganga simu nyumbani kujua venye anaendelea lini?
Tauna adabu mwanamke, ati nitaletea Ray.
Nani alikwambia pesa ni kulea mtoto?
Useless.
Sweet charming, sweet charming dear. Your messages soothes me. Hadi huwa analala kama mtoto. Mwambia make it a habit ukuwe unanitumia such kind of messages. Yeye akakwambia I will try even if kazi imenishika, siwezi kosa time yako to draft such sweet messages.
Sasa nigojee naandika hizo ama?
Ni mtu huyo, ni mtu ambaye amesave kama amesave na 35 0735. Haya, huku kuna jua kali sana. Huyu chali akamwambia hivyo, huyu akamwambia huko ndo ulikuwa unaniambia nihamie, you can't survive here with such sweet melanin.
Kwanza huyo ni nani kwanza? Hebu nisomee huyo ni nani?
0735.
Imeseviwa jina.
Haja save.
Sasa imagine wa kwanza sijui car wash, wa pili sijui akitoka Marsabit analetea mtoto, mwingine ndio sijui Melanie.
Wewe unafikirianga hiyo pesa shilingi 5
Mimi na yeye sasa, mam,
Okay.
unanipatianga ndio inani maintain?
nilikwambia hii boma hauwezi ni, najua unanichukia, angalia. Sasa yeye anaitana watu Melanie. Jana alikuwa anasema hapa mimi ndio malaya, sasa hivi amerudia mimi ni malaya.
Wewe uko na kazi mwenye ako nini?
Eh?
Ako huko Marsabit.
Nani ako Marsabit sijui? Nani ako Marsabit sijui? Ati anko wangu mgani?
Kazi na namuita hivyo.
Ati kazi anakuita Melanie. Sijui Chami analetea mtoto sijui zawadi.
Sweet Charming, unaitana Sweet Charming.
Kwani mtoto wangu anatembea miguu hana nguo? Nini simpeangi?
I knew there was something.
Ndio picha ya mtu ambaye hatajulikani.
Brother, quit it.
Huh?
Hata ni mzungu huyu.
Quit it.
Mom, I'm not quitting.
Huyu hajulikani.
Juu huyu msichana ndio in the first place alikuja kuleta mambo hapa. Amekuwa si akikuwa hapo akiniekelea mambo, nimekuanga nimenyamaza.
Sasa wewe hata hii story yote inakuhusu aje? Pati yako ni gani hapa?
Wewe nyamaza. Pati yangu ni ulikuja kuharibu jina yangu kwa mam, ukijuanga hata wewe uko na makosa yako.
Inakuhusu aje hata? Okay, so makosa yangu ni gani kwako?
Si kwanza kabla ujudge mtu unajua hata wewe umekosea.
Sasa lifestyle yangu inakaa aje makosa kwako?
Love that you show